Studio nipo na Bwana Richard Magodi, tunazungumzia hapa kuhusiana na swala zima la chanjo kwa watoto. Tuendelee hapo sasa.
Sawa, ni kwamba kama mpango wa taifa tumeweza kuhakikisha kwamba watoto wanaweza kupata chanjo, na bahati nzuri kwamba vituo vyote vya kutolea huduma huwa tunapeleka mafriji pamoja na chanjo kwa ajili ya kuweza kwa watoto kupata. Na ratiba ya chanjo ni kwamba kila siku chanjo zipo kituoni na wanaweza kupata, lakini pia tumesema kwamba kwa tulivyoangalia au tafiti zinasema kwamba at least kwamba kila inategemeana na aina ya chanjo, kwamba kuna chanjo ambazo tunaweza kuzitoa mara tatu, kuna chanjo ambazo tunazitoa mara mbili. Kwa hiyo kwa chanjo ya surua ambayo huwa tunatoa miezi 9 na chanjo ya pili anapata miezi 18.
Okay.
Yeah.
Ile chanjo ambayo anapata mtoto akitoka tu kuzaliwa baada ya wiki moja naomba umrudishe ya bega, ile ni chanjo gani?
Okay. Ile ni chanjo kwa ajili ya TB, inazuia TB ya watoto wanaozaliwa.
Ile ya watoto wakiwa wanazaliwa, ya kwenye bega ambayo inatoa alama.
Yeah. Inatoa alama.
Jamani tunadanganyana, mimi nasema ile inatoa alama inakuonyesha wewe ni Mtanzania.
Na bahati nzuri ni kwamba
Hivi hujai kusikia hiyo? Hujai kusikia hiyo? Tunasikia ile inakuonyesha kwamba wewe ni Mtanzania.
ni chanjo ya TB, lakini pia yeah, ni chanjo ya TB.
Kumbe ni chanjo ya TB.
Lakini pia wakati mtoto anazaliwa huwa anapata chanjo mbili. Kuna hiyo chanjo ya sindano, lakini pia huwa anapewa chanjo ya matone.
Hiyo naijua pia.
Yeah, ni kwa ajili ya polio.
Siku zote tunaambizana ile ya bega ya utambulisho, kumbe ni TB na yale matone ni kwa polio. Ni jambo jema tumejifunza.
Uhondo.
Tulifikia kwenye zile chanjo ambazo zinatoka ya za udogoni ambazo tumesema tuna ya polio na kuna ya TB, zile mbili.
Yeah.
Na zinazofuata?
Tuna chanjo aina 9 ambazo zinazuia magonjwa 13. Yeah, kuna chanjo inaitwa Penta ambayo inazuia magonjwa 5. Tulikuwa nasikia issue ya kifaduro, punda,
Mm. Ndi.
Pepo punda, kifaduro.
kifaduro ulipata, donda koo,
Hiyo mimi nilipata hiyo. Mm.
Okay.
lakini pia kuna ile homa ya ini.
Homa ya ini.
Yeah.
Hiyo pia wanapata watoto chini ya miaka 5.
Wanapata kwenye ile chanjo tunaoita Penta imo mle ndani ya hiyo chanjo. Kwa hiyo kuna homa ya ini ambayo inatolewa kama homa ya ini chanjo, lakini pia kuna chanjo ile ambayo tunawapa watu wakubwa. Lakini kwa watoto kuanzia mwaka 2003 mpango wa taifa wa chanjo uliweza kuinclude hiyo chanjo kwenye aina ya Penta. Kwa hiyo sasa hivi kwamba kwa wale watoto ambao kuanzia mwaka 2003 kuendelea huku mbele, basi wanakingwa na hiyo homa ya ini kwa kupata hiyo chanjo ya Penta.
Okay. Okay.
Lakini pia tuna chanjo ya Rota ambayo hii inazuia kule kuharisha. Tulikuwa nasikia zamani ukienda maodini au hospitalini kwenye wodi ya watoto kulikuwa na kona inaitwa diarrhea treatment corner. Lakini siku hizi hizo baada ya kuanza mwaka 2003 basi 2013 tumeweza kuona kabisa kwamba hawa wagonjwa wameweza kupungua.
Mm.
Okay.
Lakini pia tuna chanjo inayozuia ugonjwa wa pneumonia,
Okay.
Ndio.
ya pneumonia kali. Na hii angalau at least sasa hizi tunaona kwamba hata kwenda hospitalini basi wale watoto walikuwa nasikia watoto wasio na homa au wana vichomi vile vikali, angalau at least kwamba imeweza ikapunguza kwa kiasi kikubwa. Yeah.
Sawa. Kuna hizi sindano ambazo wanachoma baada ya kila baada ya mwezi mmoja kwa ile miezi mitatu ya kwanza, zile ile inakuwa ni chanjo ya nini
Ni aina zote za chanjo isipokuwa ni tuna chanjo ambayo haitolewi katika miezi ile mitatu ni chanjo ya surua na rubela.
peke yake, ambayo hiyo ndo wanachoma katika miezi 9?
Yeah. Ambayo miezi 9, ambayo na yenyewe iko mara mbili, kwamba atachoma miezi 9, lakini ili akamilishe chanjo kinga kamili lazima aende kupata chanjo ya pili ya miezi 18.
Mwanzo walikuwa wanachoma sindano moja, sasa hivi nashangaa wanachoma mbili, alafu ile ya mwisho wanakuja kuchoma tena tatu.
Yeah.
Kwa nini zimeongezeka sindano
Hapana, chanjo ya surua haijaongezeka.
zile za kwenye mapaja?
Za kwenye mapaja.
Mm.
Za kwenye mapaja sasa hizi tuliongeza chanjo ambayo ile tunasema kwamba inakinga vile vichomi.
Haya, tulikuwa tunazungumzia zile sindano za mapaja ambazo tumesema kwamba awali zilikuwa zinachomwa moja moja, lakini sasa zimeongezwa mbili, alafu zimekuwa ni tatu.
Ya tatu.
Yes. Ulituambia pale ziliongezwa kwa sababu zipi, labda kwa faida ya msikilizaji tena.
Ya. Tunavyoelekea kwenye utokomezaji wa ugonjwa wa polio, kwamba kuna sindano moja ambayo tulianzisha mwaka 2018 ambayo ndio imekuwa ya tatu. Lakini mwanzoni walikuwa wanachoma chanjo ya Penta, lakini pia na chanjo ya kuzuia vile vichomi ambayo ni PCV. Kwa hiyo chanjo iliyoongezeka ni chanjo ya polio ya sindano ambayo ndio anachoma ya tatu.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini pia watu wanalalamika kuhusu maumivu sijui nani.
Zinauma, huwezi kumwangalia mtoto bwana akichomwa analia.
Analia mtoto mwingine anachemka hadi homa.
Kwanza anapata homa.
Homa kali sana.
Hivi kwa nini inakuwaje?
Na mtoto usiku halali.
Halali.
Sio wote wanaopata homa, ni baadhi ya watoto, lakini pia kupata homa inamaanisha hiyo chanjo imeweza kufanya kazi, kwa sababu tunachoingiza ni kwenda kukinga au kuamsha ile kinga ya mwili. Kwa hiyo kama mama amepata, mtoto amepata homa, basi inabidi umrudishe katika kituo cha afya. Lakini kama homa imeendelea, hakikisha kwamba unamuona daktari. Lakini vyote hivyo ni kwamba homa yenyewe, lakini najua kwamba Sofia huwa inakaa si zaidi ya masaa mawili au matatu, lakini inaweza kwenda hata masaa 12. Lakini baada ya hapo kesho yake mtoto anaendelea kama kawaida.
Vizuri. Lakini tunaruhusiwa kumpa Panadol.
Unaruhusiwa kumpa Panadol kama amechemka, lakini kama akiendelea na kesho yake basi mpeleke kituo cha afya.
Kuna hii kitu kimoja inaendelea kwamba mtoto anapokuwa kwenye hali kama ile, wengine anakuambia tumia barafu kumkanda ile sehemu ambayo sindano au nini amechoma. Hii nayo kitaalamu ikoje?
Hapana, tusitumie barafu. Kama kuna uvimbe wote basi tumrudishe kwenye kituo cha afya ambacho ni cha karibu.
Tuyajue yale magonjwa hatarishi kabisa ambayo yanasababisha sisi tuchanje watoto.
Magonjwa yote ambayo yanazuiwa na chanjo yote ni hatarishi. Tunakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tunaona wenzetu ambao wanatembea na vibaskeli ambao mguu mmoja au mkono mmoja umelemaa. Hiyo ilikuwa ni polio. Na bahati nzuri kuanzia mwaka 1996 hatujawahi kupata mgonjwa yote wa polio nchini. Lakini hii haituzuii kuendelea kutoa chanjo kwa sababu bado nchini ya Afghanistan na Pakistan bado zina ugonjwa wa polio. Na bahati nzuri au bahati mbaya kwamba mwezi wa pili mwaka huu nchini Malawi pia tulipata kisa kimoja cha mtoto ambaye alikuwa hajachanjwa. Bahati mbaya kwamba walipompeleka maabara, walipochukua sampuli, basi ilionekana kwamba ni polio inaendelea. Kwa hiyo lazima tuendelee kutoa chanjo ili kuhakikisha kwamba hata kama mtu anasafiri au anakuja Tanzania, basi wale watoto wetu wamekingwa, lakini pia jamii nzima inakingwa. Bahati nzuri kwamba chanjo inakupa faida sio tu kwa watoto waliochanjwa, lakini pia inampa faida kwa jamii ambayo inahudumiwa na hizo chanjo. Na ukiangalia sasa hivi Sofia, kwamba tunasisitiza katika utoaji wa chanjo kwa sababu nchini Somalia wiki kama mbili zilizopita, wiki moja iliyopita, Shirika la Afya Duniani wametangaza tena kuna mlipuko mkubwa wa ugonjwa wa surua. Kwa hiyo kwa ajili ya mwingiliano kati yetu na sisi pamoja na Somalia, huko ukiangalia maeneo ya Tanga, bado tunahitaji kwamba tuhakikishe kwamba watoto au jamii inakingwa.
Okay.
Na inakingwa na nini? Hasa hasa kupata chanjo ya surua na rubela, lakini pia na chanjo nyingine zote. Kwa wakati wa kampeni huwa tunasema kwamba tunaenda tu kumuongezea ile ni nyongeza, ndio maana tunaita supplementary immunization activities, kwamba unaweza hata kama amepata huko nyuma chanjo, hasa wa chanjo ya polio la chanjo ya surua, huwa tunafanya kampeni kwa mtu yote au mtoto yote ambaye aidha amepata au hajapata. Huwa tunaweza kuwapa.
Okay.
Kwa nini tunawapa? Ni kwa sababu tunaongeza ile kinga mwili. Hata kama ameweza maybe wakati amechanjwa labda hakupata ile kinga. Kuna kuchanjwa, kukupa wewe chanjo, lakini pia na mwili kutengeneza kinga.
Okay.
Ndio.
Na ndio maana mimi nakumbuka hata last week nilipokwenda hospital, doctor alinisisitiza akanambia basi walete kwa ajili ya hiyo chanjo ya polio. Haya, anasema wengine wanasema akichomwa chanjo kisha asuguliwe na ganda la ndizi inakuwaje hapo mtaani kuna mengi mpaka maganda ya ndizi.
Mambo hayo.
Hapana, sijaisikia hiyo. Lakini bahati nzuri ni kwamba tunatoa chanjo ambayo zimefanyiwa tafiti na nyinyi pia ni mashahidi kwamba kadri tunapotoa chanjo ndivyo ambavyo magonjwa yanapungua.
Yeah.
Leo hii Dr.
Ni kweli.
Kumbuka, labda unaweza kufikiria kwamba ulishe kumuona mgonjwa wa kifaduro.
Hapana, kifaduro, surua, pepo punda.
Hapana, ndio surua. Yeah. Kwa hiyo haya yote ni kwamba serikali inaweka hela, lakini pia at least kwamba tunajua kabisa kwamba magonjwa yanazidi kupungua. Na ndio maana kuna magonjwa ambayo sasa hivi tuko katika hatua ya kutokomeza.
Sawa. Anasema yeye anaitwa Salum Akili, yupo Mtwara, Kagera. Anasema chanjo mwilini inaongeza nini ama inapunguza nini?
Chanjo haipunguzi. Chanjo tunasema inaongeza kinga, inatengeneza kinga ya mwili kulingana na ile kile ambacho umepewa. Kama nikikupa chanjo ya surua, ina maana kukinga wewe dhidi ya ugonjwa wa surua. Kwa hiyo nikikupa chanjo ambayo inazuia kifaduro, basi nakukinga wewe dhidi ya ugonjwa wa surua. Kwa hiyo tunachofanya ni kutengeneza mwili uwe tayari kwa ajili ya kupigana na vimelea, kimelea au vimelea vya ugonjwa husika.
Sawa. Vero kutoka Mbweni anasema kiukweli leo ameelimika. Yeye alikuwa anaamini ile chanjo ya bega ni ya utambulisho, ya kwamba yeye ni Mtanzania. Lakini kila kitu kumbe unaweza kujifunza. Asanteni sana EFM, ni darasa pia leo mmetupatia. Na ile chanjo ambayo tunasema wote ni alama ya utambulisho.
Asante sana.
Hakuna mtu alikuwa anajua kama ilikuwa ni chanjo ya TB ama polio. Elimu ya chanjo bado inaonekana ni ndogo sana kutokana na maswali ambayo mimi nayaona.
Ndio.
Natamani kupata wasaa mwingine wa kupata elimu kwa ujumla wake, ya maradhi kwa ujumla wake. Haya, anasema na anaomba kuuliza kwa nini watoto wakipata chanjo ya mapaja joto la mwili linapanda? Mama Anwar kutokea Kibaha. Nadhani swali hili tayari lilishajibiwa hapa. Haya. Deborah Jackson kutokea kule Morogoro alikuwa anaomba urudie kwa kifupi chanjo zote anazostahili kupata mtoto tangu kuzaliwa hadi miaka 5.
Nashukuru Debora kwamba mara mtoto anapozaliwa anatakiwa apate chanjo ya kuzuia kifua kikuu ambayo tunasema ni BCG, lakini pia atapata chanjo ya polio ambayo polio hiyo tunasema ni polio 0. Anatakiwa apate ndani ya siku 14. Lakini kwenye uzulio la kwanza ambayo akishafikisha wiki 6 anatakiwa aweze kupata chanjo ya polio, anatakiwa apate chanjo ya penta, anatakiwa pia apate chanjo ya PCV pamoja na chanjo ya kuzuia kuharisha ambayo inaitwa Rota.
Okay. Okay.
Yeah. Akifikisha wiki 10 atapewa chanjo za polio ambayo ni dozi ya pili, atapewa penta ambayo ni dozi ya pili, atapewa PCV ambayo ni dozi ya pili, lakini pia atapewa chanjo ya Rota ambayo ni dozi ya pili.
Okay.
Lakini kwa wiki ya 14 itaongezeka chanjo moja ya IPV ambayo ndio tunasema kwamba sindano zimeongezeka. Kwa hiyo atapewa chanjo za OPV ambayo ni ya polio, atapewa chanjo ya penta, lakini atapewa chanjo ya PCV, lakini pia atapewa chanjo ya IPV. Kwa hiyo baada ya hapo mama tunamshauri aendelee kuja kliniki. Baada ya miezi 9 atapata chanjo yake ya chanjo ya kuzuia surua na rubela.
Okay.
Baada ya hapo miezi 18 atapata chanjo ya surua rubela, lakini ya pili. Hapa ndipo ambapo tunahesabu kwamba mtoto ameweza kukamilisha chanjo zake zote ambazo zinahitajika. Lakini kwa watoto wa kike tunasema kwamba akishafikisha umri wa miaka 14 atapata chanjo ya kuzuia saratani au shingo ya saratani ya shingo ya kizazi. Lakini pia atapata chanjo yake ya pili ambayo ndio anakamilisha baada ya miezi 6. Kwa hili kundi lote tunasema kwamba hapo ndipo tunaweza kuwa tumesema kwamba tumemkinga mtoto dhidi ya magonjwa yanayozuilika kwa chanjo.
Sawa. Mariam kutoka Bagamoyo alikuwa anauliza kwa nini chanjo ya begani isipotokea kovu baada ya miezi 3 kuna ulazima wa kurudia tena kuchoma?
Tunarudia tukimaanisha kwamba maybe huyu mtu hajapata ile kinga kamili, lakini sio kwa watu wote wanapata ile kovu. Kwa hiyo unaweza kurudia kurudia, lakini pia asipate kovu. Kwa hiyo tunaweza kurudia baada ya miezi miwili, akishindwa kupata kovu basi tunasema kwamba labda haijaweza imefanya kazi, lakini kovu haliweza kutokea. Kwa sababu issue ya kovu ni kwamba tunapochoma tunachoma sub, yani ni nje juu ya ngozi.
Okay.
Ya, kwa ndo maana kovu linaweza kutokea, lakini sio wote wanaotokea na makovu.
Sawa sawa.
Haya, anauliza mwanawe alipigwa sindano mbili kwa wakati tofauti. Tarehe 11 alipata moja, tarehe 22 akapata moja, na wakamwambia tarehe 11 mwezi ujao akapata tena nyingine. Hawakumpiga kwa pamoja, imekaaje kiafya?
Ya, inategemeana ni chanjo aina gani ambayo alikuwa amepata hiyo chanjo, lakini tunasema ili chanjo iweze kufanya kazi sawa, kazi hizi chanjo za rutini, sio ile chanjo ya nyongeza, ni kwamba at least ivuke siku 28 hadi 30, na ndio maana tunakusema kwamba anzia wiki 6, wiki 10, 14, tumetenga wiki 4 hapo katikati. Kwa hiyo ilitegemea labda chanjo hazikuwepo kwenye kituo, ndio maana akampa hii chanjo ambayo ilikuwepo na akamwambia labda aje wakati ujao kwa ajili ya chanjo nyingine, lakini sitegemei kwamba alipewa chanjo ile ile ndani ya tarehe 11 na tarehe 22. Hiyo nafikiri sio yenyewe. Kama huwa unaona kwenye kampeni, kama kampeni ya chanjo ya surua na rubela huwa tunakwenda hata zaidi ya miaka 14. Kwa hiyo inategemeana kwamba ni aina ya chanjo ipi ambayo nataka.
Haya, maswali ni mengi lakini naomba hili liwe la mwisho. Alikuwa anauliza endapo mtoto hakumaliza chanjo anaweza kupatwa na tatizo gani? Ezekiel kutokea Rugoba.
Ya kutomaliza chanjo ina maana kwamba mtoto hujamkinga ipasavyo. Kwa hiyo tunaasa jamii waweze kukamilisha chanjo kulingana na ratiba ya chanjo ilivyo. Ila mtoto asizuiwe kama aliweza kupata chanjo labda akiwa na mwaka mmoja, Lakini amekuja pale kliniki, tunasema missed opportunities, kwamba daktari anamuona kwamba huyu mtoto hajamaliza chanjo, basi amrefer kwenye kliniki ya chanjo na aweze kupata hiyo chanjo.
Sawa, naomba tumalize basi la mwisho kwa jamii ambayo inatusikiliza kuhusiana na swala zima la chanjo na ugonjwa ambao tunauangalia mbele yetu wa polio.
Ya, nashukuru Dr. Sofia na Dr. Kumbuka. Ni kwamba tulipata mlipuko wa ugonjwa wa polio nchini Malawi, na bahati nzuri au bahati nzuri au mbaya kwamba ugonjwa huwa haujifichi, kwamba kama hujachanja basi ugonjwa utaibuka.
Polio ndio ile inaleta kupooza, eh?
Polio inaita kupooza, na bahati mbaya kwamba huwa inaleta ulemavu, lakini pia huwa wakati mwingine inasababisha vifo. Kwa hiyo kwa Tanzania tumeweza kujitahidi sana kwamba tunatoa chanjo, lakini tunaihamasisha jamii iweze kuendelea kupata chanjo kwa sababu bado mwingiliano na nchi nyingine upo.